Watu 6 wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa katika shambulio la risasi kwenye msikiti huko Oman ambalo limedaiwa kufanywa na kundi la ISIS. Shambulio hilo lililofanyika mwishoni mwa Jumatatu lilikuwa tukio nadra la ghasia katika nchi hiyo ya Ghuba na lilitokea Wadi Kabil, wilaya iliyopo mashariki mwa mji mkuu wa Muscat, wakati wa tukio kubwa la kidini kwa Waislamu wa Shia. Video kutoka eneo la tukio inaonyesha watu wakikimbia karibu na msikiti wa Imam Ali, minara yake ikionekana, huku milio ya risasi ikisikika ikifuatiwa na sauti ikisema "E Mungu." Raia wanne wa Pakistan na polisi mmoja walikuwa miongoni mwa waliouawa na takriban watu wengine 30 walijeruhiwa kwa mujibu wa mamlaka za Oman na Pakistan. ISIS ilidai kuhusika na shambulio hilo ikisema kwamba washambuliaji wake watatu wa kujitoa mhanga walifyatua risasi kwa waumini msikitini Jumatatu jioni na kubadilishana risasi na vikosi vya usalama vya Oman hadi asubuhi. Kundi hilo pia lilichapisha kile lilichosema ni video ya shambulio hilo kwenye mtandao wa Telegram. Polisi wa Oman walisema katika taarifa siku ya Jumanne kwamba watu watatu wenye silaha waliokuwa nyuma ya shambulio hilo waliuawa na maafisa wa polisi wamekamilisha taratibu za kushughulikia tukio hilo. Polisi hawakusema kama walikuwa wametambua sababu ya shambulio hilo au kufanya ukamataji wowote. Pia hawajatoa utambulisho wa washambuliaji. Wizara ya mambo ya nje ya Pakistan ilisema inalaani vikali shambulio hilo la kigaidi na kuongeza kuwa manusura 30 wanatibiwa hospitali. Balozi wa Pakistan nchini Oman, Imran Ali, alitembelea hospitali na kukutana na waliojeruhiwa, taarifa ya ubalozi ilisema, ikiongeza Wapakistani wote wanaoishi Oman wanatakiwa kushirikiana na mamlaka. Shambulio kama hilo ni nadra sana nchini Oman, ambaye ni mpatanishi wa mara kwa mara wa kieneo mwenye kiwango cha chini cha uhalifu. Linakuja wakati wa siku ya Ashura ya Waislamu, ambapo Waislamu wa Shia wanaadhimisha kuuawa kwa kishujaa kwa Imam Hussein katika karne ya 7, mjukuu wa Mtume Muhammad. Waislamu wengi wa Shia huadhimisha Ashura kwa kufanya hija kwenye kaburi la Imam Hussein katika mji wa Karbala huko Iraq. Shambulio la ISIS nchini Oman linafuatia mengine nchini Urusi na Iran. Mnamo Machi, kundi hilo lilisema lilihusika na shambulio lililoua watu zaidi ya 140 katika ukumbi wa tamasha karibu na Moscow, na Januari lilidai kuhusika na milipuko miwili huko Kerman iliyoua karibu watu 100. Mashambulio makubwa kama hayo yameongeza hofu ya kurudi kwa kundi hilo.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.